Has_Billion unaambiwa KondeBoy bwana, achilia vyote ulivyovisikia kuhusiana na Eric Omondi na mambo mengine yote. Mimi niko tayari kukujuza yale ambayo amejitokeza kwenye show ambazo alizifanya kutokea nchini Kenya, na this time around tunavyozungumza tayari ameshawasili Tanzania, yupo Tanzania, na niko tayari pia kukujuza baadhi ya vitu ambavyo tayari ameshadodokeza na vinakuja kwa ajili yako. Lakini kabla sijafanya hivyo, ikiwa ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV, asante na karibu sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye show zote mbili, kuanzia show ya Nairobi ambapo alifanikiwa kuweza kuikamilisha japo iligubikwa kidogo na fujo, ambapo naambiwa kuna mtu damu zilitoka, lakini pia Harmonize alifanikiwa kuweza kuomba msamaha na huyo mtu pia Eric Omondi akaomba msamaha. All in all ni kwamba wakafanikisha marengo na Hamo akakwambia ni changamoto za kibiashara. Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion ni kutokea nchini Kenya ambapo Konde alifanikiwa kuweza kwenda kwenye tamasha ambalo lilikuwa limeandaliwa, huku Eric Omondi akiwa ndo main host wa tamasha hilo, na karibia kila kitu ambacho kilikuwa kimepangwa kikawa kimefanikiwa, mipango yote ikaenda sawa na vile ambavyo alikuwa amehitaji viweze kuwa, wakafanikisha karibia prosesi zote ambazo walikuwa wamezipanga. Miongoni mwa mambo ambayo hayakwenda sawa kidogo ilikuwa ni tafrani ambazo zilijitokeza mara baada ya Konde kwa bahati mbaya kujikuta ameingia kwenye ugomvi ambao ulileta fujo kidogo, na tukaona pia Eric Omondi akawa amejeruhiwa na baadaye wakapelekana vituo vya polisi kule, bado ugomvi ukaonekana upo, and finally tukafanikiwa pia kuipata nafasi ya kuona Konde akiwa ametoka na akawa pia ameelezea namna ambavyo hali ilikuwa situation, akaomba pia radhi kwa yale yaliyojitokeza na maisha yakaendelea. Baadaye pia wakapanda ndege kuelekea Mombasa, ambapo pia walifanikiwa kuweza kuendesha vile ambavyo alikuwa amevipanga na mambo yote yakawa yamenyoka, yakakaa fresh kabisa sawia. Mimi naomba nikuache utazame hii show, utazame namna ambavyo performance ilikuwa na namna ambavyo pia Harmonize alifanikiwa kuweza kutumbuiza mbele ya mashabiki ambao walikuwa wamemsubiri kwa hamu kuanzia Mombasa na Nairobi. Lakini tunaanza Nairobi kwanza, then tunaelekea Mombasa. Tuungane pamoja.
Wakati wanahanya kugonga wanadanganya na mivyozo mie jicho lipo nyanya nishakula na magoma kipigwa kwa klabu inacho ikinomana ikimatumwadika kwa watu wanataka muziki mara kumi mwanangu simu yapendagi makiki onanana.
Make some fucking beautiful noise. Watoto wa Mombasa huko wanaitamani ndizi yako, wanajiuliza vipi ume Kajala mpaka tembo apindui.
Cha kujibu sina, nabaki tu kusema. Maitalia nilionao.
We walona.
I love you so much and I'm done. Thank you.
Tembo wanachukua meno ya tembo kwenda kuyafanyia biashara, mimi nitadili nao manual, mkoa kwa mkoa, msitu kwa msitu nitaingia na nitaomba serikali niunge mkono. Lakini zuri zaidi nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, tumemsikia amesema ametenga siku 8. Wapo walikuwa na kebei siku 8 kwenye mitandao ya kijamii, wapo walikuwa wanambeza, lakini siku 8 zinakwenda kufungulia dunia. Anakuambia hadi sasa hivi wawekezaji waliowekeza Tanzania thamani ya trilioni 11 na ushee, lakini ajira zinazoenda kutangazwa ni zaidi ya 300,000. Mbali na hapo, anakuambia kabisa watu wanaokuja katika sekta ya utalii tuwe mkao wa kula. Hii ni ishara tosha kuwa Tanzania inakwenda kufunguka kwenye swala la utalii. Na niwaambie mataifa yote yaliyoendelea, utalii ndio ulikuwa kitovu cha uchumi. Naangalia Ulaya yote mataifa yao yameendelea ni kwa sababu tu ya utalii imekuwa kitovu cha mapato ya taifa lao.
Lakini Mwijaku, tumeona wasanii wa muziki hawakuwepo hapa, hata Harmonize hakuwepo.
Mimi nikwambie tu hili jambo ni la Watanzania wote. Tumesikia mama anakuambia tumeanza Arusha, tutakwenda Zanzibar, tutakwenda Dar es Salaam. Hatuwezi kulindikana wote sehemu moja. Hatuwezi kuja wote sehemu moja. Niwaambie tu keki ya taifa kila mtu anakula upande wake. Leo Bongo Movie tumekula upande huu, kesho wenzetu Bongo Flava watakula upande huu. Yaani keki ya taifa raha yake unakula kwa kujinafasi. Kwa mimi nina imani hakuna msanii asiyeona fursa hapa. Umesikia kwenye ile movie kuna sound zimetumika mle. Kuna melody zimetumika. Melody zinatumika na watu gani? Ni Watanzania, ni wa Bongo Flava. Ukiacha hapo, lakini kuna graphic, watu wa graphic watapata opportunity. Bongo Movie mbona tumepata opportunity. Kwa hiyo ni Watanzania wote tunakwenda kufaidika kwa hili lililofanyika. Usiwe na wasiwasi wala shaka. Tusitie doa kwenye Royal Tour. Tumalizane hili, nitakuja kukwambia siri na wanakutana saa ngapi.
Okay, sawa. Diamond alikuwa bungeni juzi. Una lolote la kumwambia?
Sikujua kwa sababu dunia nzima, Tanzania nzima ipo kwenye Royal Tour. Kwa hiyo vitu vinavyofanyika mimi sivielewi.
Kwa hiyo hujamuona Nasibu? Karudi Marekani.
Karudi kimya kimya, sisi dunia nzima na Watanzania tupo kwenye Royal Tour. Si yani sidhani kama wewe unatumia ukurasa wako kuposti vitu visivyoeleweka. Kama unataka kufutulisha nenda kawafutulisha na uhitaji, usiende kufutulisha kwa watu ambao hawana uhitaji. Hiyo ndio chukua kutoka kwako.
Lakini kwa wasanii wa
Mama kajitoa kwa ajili yao, mama kaanza kuwatangaza wasanii wa filamu Tanzania, na kikubwa zaidi toka Royal Tour imeanza, nyie wote ni mashahidi, toka Royal Tour imeanza wasanii wa filamu wameanza kuongeleka midomoni mwa Watanzania. Kwa namna moja ama nyingine tulikuwa tunaongeleka kwenye tamthilia Jua Kali na Uba, lakini sio filamu kama Watanzania walizozizoea. Kwa hiyo sasa hivi mama, na kuanzia leo umeona mama ameupiga mwingi, na sisi ndo toka industry ya sanaa imeanza, sisi ndo wasanii wa kwanza Tanzania tumeandika history kwa kumpa mama tuzo toka history imeanza.
Usisahau kusubscribe, kulike HBTV, HBTV.
Hii inaonyesha ni jinsi gani nataka niwatolee.